Wakiwa wamekwama kwenye viwanja vya ndege.
Naam, turejee humu nchini. Watu watatu walifariki mjini Kabarnet baada ya lori linalodaiwa kukosa breki kuwagonga wafanyabiashara waliokuwa wakiendesha biashara zao kando kando ya barabara pamoja na wapita njia hapo jana jioni. Watu wengine kadhaa walijeruhiwa vibaya kwenye tukio hilo. Ajali hiyo imezua mjadala kuhusu usalama barabarani na hatari inayowakabili wafanyabiashara wanaoendesha biashara zao kando ya barabara. Uchunguzi kuhusu ajali hiyo umeanzishwa. Ann Musungu na taarifa hiyo.
Lori lililohusika kwenye ajali baada ya kudaiwa kukosa breki lilikuwa linaelekea mjini. Licha ya juhudi za haraka za kutoa huduma ya kwanza ili kuokoa maisha yao, watu watatu walifariki kutokana na majeraha mabaya yaliyowapata, walionusurika wakiendelea kupokea matibabu hospitalini. Wahudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo walithibitisha kuwa majeruhi 13 walipokelewa hospitalini humo. Miongoni mwao 7 walitibiwa na hali yao kuimarishwa, huku watatu waliokuwa katika hali mbaya wakihamishwa hospitali nyingine kwa matibabu maalum.
Kabarnet Municipality, and the hospital received a total of 13 casualties. 7 were treated and discharged. 2 were referred for higher treatment.
Mbunge wa Baringo ya Kati Joshua Kandie ameitaka serikali ya kaunti kuwatafutia wafanyabiashara walioko kando ya barabara eneo mbadala ambalo ni salama kwao. Alisema maeneo wanayofanyia biashara kwa sasa ni hatari na yanayoweka kwenye hatari ya ajali kila mara, akisisitiza umuhimu wa soko rasmi na salama.
Hata wale wanafanya kwa barabara wapewe nafasi kwa hiyo space ile inapatikana. So mi naomba tu county government wajaribu kusaidia hawa wale wanafanya biashara barabara ili tusikuwe na watu wale wanafanya biashara jioni jioni kwa barabara.
OCPD Robert Odongo alithibitisha ajali hiyo akisema uchunguzi unaendelea, huku taarifa za awali zikionyesha kuwa huenda lori hiyo likakosa breki. Aliwataka madereva kuhakikisha magari yao yako katika hali nzuri, hasa wanaopitia katika maeneo ya mteremko wakati wa misimu ya mvua, akionya kuwa ukaidi wa madereva kutofuata sheria za barabarani unaendelea kusababisha maafa mengi. Ann Musungu, KTN, Nairobi.